Niko hapa kuwakumbusha mambo mawili makubwa ambayo kama Young Africans yanatukabili kwa wakati huu. Kwanza ni kuelekea mchezo wetu wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain, lakini la pili ni hamasa ambayo mnaiona inaendelea kwenye mitaa ya Dar es Salaam kuhusu ugonjwa wa Uviko 19, lakini pia virusi vya Ebola. Tukianza na jambo la kwanza, so tunafahamu tuna mchezo mgumu sana siku ya Jumatano dhidi ya Club Africain. Huu ni mchezo mgumu na ni mchezo mkubwa kwa taasisi yetu, kwa maana umeshikilia hatima yetu ya ushiriki wa michuano ya kimataifa kwa msimu huu. Sisi kama Young Africans tunahitaji kushinda mchezo huo. Maandalizi ambayo yanafanyika kwenye kempu ya timu ni mazuri mpaka sasa hivi, wachezaji morali ipo juu, wanaotaka sana mchezo. Lakini wao wamenituma nije kwenu mashabiki na wanachama Young Africans kwa ajili ya ombi moja tu. Wanatuhitaji tena twende kwa wingi Benjamin Mkapa. Ni lazima tuibebe bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa na tuweze kuwakilisha nchi yetu. Inawezekana kwa sababu tayari morali ya wachezaji ipo juu, technical staff yako mazuri ambayo wameyachukua kutoka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na wanakwenda kuyafanyia kazi kwenye kombe la shirikisho, na ni nafasi sasa sisi mashabiki kwenda kuwaunga mkono wachezaji wetu. Ni mchezo wa maamuzi kwa sababu kama tutakuwa nyuma, maana yake huu utakuwa mchezo wa mwisho wa Young Africans kucheza nyumbani kwenye michuano hii. Lakini kama tutakwenda kwa morali, tukaenda kwa hamasa, tukaijaza Benjamin Mkapa, tukashangilia, tukatengeneza morali kwenye vifua vya wachezaji wetu, maana yake ni kwamba tunatengeneza possibility ya kuwepo na michezo mingine ya uwanja wa nyumbani kwenye michuano ya Afrika. Kama tutapata ushindi mkubwa hapa, maana yake tutakwenda ugenini tukiwa na faida kubwa ya magoli, na kwa nature ya hizi timu za kaskazini mwa Afrika, ukienda kule ukiwa na faida kubwa ya magoli, frustration inakuwa kubwa sana kwao. Kwa hiyo tuutumie vizuri uwanja wa nyumbani, tuje kwa wingi, tushangilie na tuwape hamasa wachezaji wetu. Naamini kabisa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Young Africans itafanya vizuri na tutashinda kwa kishindo kwenye mchezo huo, na tutakwenda kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.